Wa alihi tahirin. Wazee wangu, mashekhe, ndugu zangu, dada zangu, wote wanaotufuatilia katika vipindi hivi, assalamu alaikum jamian wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa aliyotupa, na tunajitahidi wakati huu kuendelea na kunufaishana kuhusiana na mafunzo muhimu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika halaka iliyotangulia nilitaja kwamba tutazungumzia kiasi fulani kuhusiana na Qur'an al-Karim, na leo ningependa kuangazia kiasi fulani kuhusiana na Qur'an al-Karim katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mapokezi yake ya huu mwezi wa Ramadhan aliashiria katika sehemu mbalimbali nafasi ya Qur'ani katika huu mwezi na fadhila yake na umuhimu wa kuizingatia Qur'an al-Karim na kujihusisha nayo, kuwa na bond na connection na hii Qur'an al-Karim. Qur'an al-Karim ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho ni ujumbe maalum kwa kila mwanadamu. Ndani yake kuna mafunzo kuhusiana na kila jambo analohitajia mwanadamu. Ndani yake kuna suluhisho ya kila tatizo ambalo kwamba anakumbana nalo mwanadamu. Ni taa yenye kung'ara, ni mwanga katika hii njia ya maisha yetu. Na lau kama tutaizingatia Qur'an al-Karim, maisha yetu yatakuwa yenye kunyooka na yenye kuwa na kheri na baraka. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Qur'an al-Karim. Ni katika mwezi mtukufu huu Qur'an al-Karim iliteremshwa, ilishukishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhan umeboreka na umezidi uzuri wake kwa sababu ya kuwa ndio dharf, ndio zama ambayo kwamba ndani yake kuliteremka Qur'an al-Karim. Na kila unapoingia mwezi wa Ramadhan inakuwa ni uhusiano mpya unajengeka na Qur'an. Na Muislamu atakana kila unapoingia mwezi wa Ramadhan awe na uhusiano wa aina yake ya kipekee na hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika kitabu chake kitukufu, Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinat min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhan ambao kwamba ndani yake kulishukishwa Qur'an, kitabu chenye kusomwa, uongofu kwa watu, ni hidaya kwa ajili ya watu. Na mulfit hapa ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema kitabu hiki ni cha watu maalum, bali ni kwa ajili ya kila mtu, uongofu kwa wanadamu, ni hidaya kwa kila mwanadamu. Hudan linnas wa bayinat min alhuda wal furqan, na ndani yake kuna dalili za wazi zenye kubainisha mambo na kuyatenganisha, kutenganisha baina batil na haq. Naam, katika mwezi wa Ramadhani kuna fursa ya kujenga uhusiano mpya na hiki kitabu, na ndipo tunamuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiashiria katika maneno yake, waman tala fihi ayatan min alquran kana lahu mithla ajri man khatama alqurana fi ghayrihi min ash-shuhur. Waman tala fihi ayatan min alquran, mwenye kusoma katika huu mwezi wa Ramadhan aya moja. Aya yaweza kuwa ni neno moja, yaweza kuwa ni sentensi kubwa, yaweza kuwa ni kipande kikubwa, inaweza kuwa ni kipande kidogo. Vyovyote vile itakavyokuwa, mwenye kusoma ndani yake Qur'an akasoma aya moja, kama vile neno Yasin mathalan, hili neno moja, wal Qur'an al-Hakim, au Alif Lam Mim dhalika al-kitab la raiba fihi, au qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbin nas. Hizo zote ni ayat za Qur'an al-Karim. Mwenye kusoma ndani yake aya moja, ujira wake, thawabu yake, kana lahu mithlu ajri man khatama al-Qur'an fi ghairi mashhur, kama ujira wake ni kama yule aliyekamilisha kuisoma Qur'an nzima kuanzia surati al-Fatiha mpaka surati an-Nas katika miezi mingine isiyokuwa mwezi wa Ramadhani. Hii ni bonus kubwa, ni zawadi kubwa kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa anatunukia katika mwezi huu. Kila mmoja ana fursa ya kubeba sifa ya kuihitimisha Qur'an al-Karim, ila mwenyewe awe ni mwenye kukataa. Mbali na ayat tunazosoma katika sala, aweza kujinufaisha zaidi anapojihusisha na Qur'an al-Karim katika nyakati zingine. Lengo la maneno haya ni kutufungamanisha na Qur'an al-Karim, kuyafanya maisha yetu yawe yana uhusiano na Qur'an al-Karim. Kitabu hiki hidaya imekuwa natakana tuifuate. Ni kwa nini tutembee katika giza na hali tunataa? Kwa nini tupotee njia na tuna mwenye kutuongoza njia? Kwa nini tuhangaike kutafuta solution ya matatizo yetu ambapo kuna hidaya ambayo kwamba tumewekewa ya kutatulia matatizo ambayo kwamba tunakumbana nayo? Fa aina tadhhabun, wapi mnapokwenda? Hii ni fursa. Kila mmoja ana kitu cha kupata katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukizingatia kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anazungumza na sisi moja kwa moja, mazingatio yetu yatakuwa ni tofauti. Mwenyezi Mungu anatuambia, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Hiki ni kitabu, ni Surat Al-An'am aya 155. Hiki ni kitabu tumekiteremsha, ni chenye baraka, chenye kunufaisha, chenye manufaa makubwa, basi kifuateni. Hii ndio nukta muhimu, fattabi'uhu. Haifai tu kwamba tunaiheshimu Qur'an al-Karim, tunapenda mushaf, tunazia katika nyumba zetu, tunatafuta baraka nayo. La, kinachotakikana ni kuifuata Qur'an al-Karim, kuiweka mbele yetu, kuiandama na kutekeleza amri zake na mafunzo yake. Hapa ndipo pana haja ya kila mmoja wetu sisi kujiuliza, Qur'an al-Karim iko wapi katika maisha yangu? Mafungamano ya aina gani niko nayo na hiki kitabu? Na maadam maisha yetu hayana mafungamano na Qur'an al-Karim, hatuwezi tukadai ya kuwa tuko katika njia ya sawa na kwamba tuna uongofu. Qur'an al-Karim lazima iwe hadhir katika hali zote za maisha yetu. Na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fattabi'uhu, basi kifuateni hicho kitabu, msikiweke nyuma. Fattabi'uhu ina maana kwamba si kusoma tu, bali ni kuitekeleza. Naam, katika mwezi wa Ramadhan madhhar moja nzuri ni kuwa watu watafanya bidii kuihitimisha Qur'an al-Karim, na ni nzuri sana, ni jambo la kheri. Lakini mbali na kufanya hivyo, pana haja ya kujifunza kuelewa ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unataka tufanye nini. Mathalu alladhina humilu at-taurat thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara bi'sa mathalu al-qaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi al-qauma adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano wa Mayahudi walioibeba Taurat bila kuizingatia, bila kufuata amri yake, na kuwafananisha na punda anayebeba mizigo asiyojua mizigo hiyo ni nini. Sisi vile vile ikiwa tutadai kwamba sisi ni Waislamu, tutafuata Qur'ani, tutaiamini Qur'ani na hatuifahamu Qur'ani mbali na kusoma herufi zake, basi maal asaf hatuna tofauti na hao Mayahudi, hatuna tofauti na walioibeba Torah bila kuizingatia, mfano wa punda anavyobeba mizigo bila kuelewa ni mizigo ya aina gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuiteremsha Qur'an Karim ili kwamba tutaghani nayo, tujifurahishe tu, iwe ni source of entertainment, bali ni iwe guidance, iwe ni mfumo wa kimaisha. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunaambiwa katika hadith pokelea kutoka kwa Aima alayhim salam, kalamullah la tatajawazuhu wala tatlubu alhuda fi ghairihi fatadhillu, kitabu cha Mwenyezi Mungu msikitangulie wala msitafute uongofu kwa kutoka na kitu kingine chochote kile mkapotea. Na vile vile imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, in aradtum aisha as-su'ada wa mauta ash-shuhada wan najat yawm al-hashr wa dhilla yawm al-harur, mkitaka kuishi maisha ya watu wema wazuri, the happy ones, wa mauta ash-shuhada, na muwe kwamba mtakufa kama mashahidi na kuongoka siku ya kufufuliwa, wa dhilla yawm al-harur, na kupata kivuli siku ya jua kali, ya joto kali, walhuda yawm ad-dalala, na kupata uongofu siku ya kupotea. Fadrusul Quran fa innahu kalamu rrahman, basi isomeni Qurani kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma. Wa hirzun min ash-shaytani, ndio kinga kutokana na shaitani. Wa rujuhanu fil mizan, na ndio sababu ya mizani zenu kuwa ni nzito. Huu mwezi wa Ramadhan ni meza ya Qur'an al-Karim. Hii ndio boget ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio zawadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu, meza iliyopambwa na ayati za Qur'an al-Karim, ambayo kwamba inabeba ndani yake mifano kila ambayo kwamba kwa kila jambo ambalo kwamba tunalohitajia. Ndio hazina ya ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tutumie fursa hii tulionayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kujinufaisha na hiki kitabu. Tujifunze kusoma vizuri, tujihifadhi hii Qur'an Karim katika vifua vyetu, na vile vile ingie katika vitendo vyetu. Mwenyezi Mungu atujalie tawfik katika yale anayoyapenda. Walhamdulillahi rabbil alamin.